Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Ulinzi dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi umeelezwa kuwa bado ni wa kusuasua, mbali na watu hao wenye ulemavu wa ngozi kuendelea kuwindwa kila kukicha, huku jamii na vyombo vya kiusalama vikijisahau katika kutoa ulinzi juu ya watu hao. Akiongea leo wakati alipotoka kwenye kipindi cha EA Breakfast kinachorushwa hewani na East Africa Radio, mkurugenzi mtendaji wa shirika linalojishughulisha na watu wenye ulemavu wa ngozi liitwalo Under the Same Sun, Bi Vicky Ntetema, ametaka jamii kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha katika suala zima la ulinzi wa watu wenye ulemavu wa ngozi.
Jirani akiona au ndugu na jamaa wakiona kwamba katika eneo ambako watu wenye ulemavu wa ngozi au watu wenye albinism wanaishi, kuna watu ambao sio watu wa eneo hilo, ni watu ambao ni wageni na hawajui nia yao ya kukaa hapo au dhamira yao ya kuingia katika eneo hilo ni ipi, watoe hizo taarifa kwa vyombo husika. Polisi napo wanapowaona watu wenye ulemavu wa ngozi au watu wenye albinism mahali popote pale, na kama wanaona kwamba hiyo ni sehemu ya hatari, wasiwaache tu hivi hivi, washauri waondoke katika eneo hilo.
Kazi sana kwa watu wenye ulemavu wa ngozi kuweza kupata mahitaji yao, hasa ikiwemo swala zima la upatikanaji wa mafuta ya kujikinga na mionzi ya jua. Imekuwa ni tatizo sana kwa sababu watu wenye ulemavu wa ngozi wanakosa hizo huduma na matokeo yake anapata tatizo la saratani ya ngozi.
The government is trying nowadays because they do have a group there that is advocating for persons with albinism now. They're trying on paper, right? Like they're allowing extra time for exams. They're also allowing sometimes some form of scholarship and school aid through this foundation. Problem is a lot of the things are said in the media and they're written on paper. In reality, you don't really see that much difference. I just came from Nigeria like 3 weeks ago, and I still ran into people with albinism who look just as dejected, just as poor, just as neglected as they were the last time I was there. So the real changes aren't really that obvious and they're not really that widespread. A lot needs to be done, so much more.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jijini Dar es Salaam wameendelea kukabiliana na kero za watendaji waliopewa dhamana ya usimamizi na uendeshaji wa shughuli za udhibiti wa maegesho ya magari. Kurasa leo imeshuhudia mtafaruku uliotokea baada ya askari wa usalama barabarani kuamuru magari ya breakdown kulikamata gari lililoegeshwa katika sehemu isiyoruhusiwa kwa maegesho, huku aliyeegesha akilalamikia hatua iliyochukuliwa dhidi yake na kuiona sio sahihi.
Mimi nilienda kulipia insurance, maana nashtukia kwamba watu wanakuja wamefunga mnyororo hapa. Sasa mimi namwambia afande kama kosa ni wrong parking, kwa nini walifunge hapa wakati mimi niko hapa na naweza kuendesha gari? Najiuliza kwa nini mimi nisiendeshe gari? Kwa nini walivuta hilo na hilo breakdown wakati mimi niko hapa?
Gari kama ikikamatwa si analipa fine? Hiyo kuvuta imewekwa wapi? Ni sheria kifungu namba ngapi inaonyeshwa kwamba gari ikikutwa imepaki nani? Na gari ni nzima. Hapa kuna mahali pameandikwa no parking. Si kunatakiwa kuwekwa kibao cha no parking. Sasa hawa parking hawa wanaokuja kuvuta wanavutaje gari? Gari ni nzima hii. Kwa nini wamvutie gari yake afu wameikwaruza, watamlipaje?
Mimi sio msemaji wa jeshi la polisi.
Sawa, si msemaji, lakini wewe uko eneo la tatizo.
Hata wewe mwenyewe unaona tatizo. Kwani
sasa wanalalamikia kwamba kwa nini asilipe faini?
Anayelalamika haelewi taratibu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wanaoishi Dar es Salaam wanaotaka kuzika katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam wametakiwa kufuata taratibu za kuoneshwa nafasi za kuzika katika makaburi hayo na si vinginevyo. Akiongea na Kurasa mapema leo, afisa mtendaji wa kata ya Sinza Bwana David Mwakiposa amesema kuwa mateja wamekuwa wakiwapeleka watu katika makaburi na kuzika sehemu isiyo sahihi na juu ya makaburi kutokana na watu kutotaka kufuata taratibu.
Tuliweka utaratibu. Utaratibu pale kuna mtu ambaye ni msimamizi wa makaburi, yeye ndio anayelinda. Mtu yeyote ambaye anataka kuzika labda anaelekezwa kwa yule bwana, ndio anamuelekeza, anamwambia bwana, eneo la kuzika hili hapa. Lakini changamoto zipo, kama ambavyo sio tu kwenye makaburi, mateja ni watu ambao wanatafuta sehemu gani wakae, wanaweza wakateka advantage tu asipokuwepo yule bwana, kwa sababu kumbuka halipwi, ni mtu ambaye anajitolea, msimamizi wa yale makaburi. Asipokuwepo wao wanaweza wakamchukua mtu wakammislead. Akili za teja si kwenye makaburi tu.
Akieleza kuhusu utaratibu unaofanywa katika kudhibiti matumizi yasiyo sahihi katika makaburi hayo, Bwana Mwakiposa Anasema,
Nikianzia na hatua gani ambazo zimechukuliwa pengine kwa serikali mpaka sasa, kikao cha ulinzi na usalama kishakaa kikaazimia, eneo lile sasa hivi limeshafyekwa, ni safi. Hata wewe ukipita utakuta hata ile zamani kwa sema sijui imekuwa ni sehemu sijui ya guest na nini, nafikiri imepungua. Ukipita unaweza ukaona mwenyewe. Halmashauri ishatoa fedha, ishafanya hatua hiyo ya kwanza.
tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.